Walezi wanaoishi na watoto yatima wametakiwa kuwalea watoto hao kwa kuzingatia huruma, hekima na utu ili wajihisi hawajaondokewa na wazazi wao. Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza ametoa wito huo wakati akiwakabidhi watoto hao sadaka ya vyakula na fedha taslim kwa ajili ya matayarisho ya sikukuu ya Idil Fitri huko katika skuli ya sekondari Dr. Salmini Amour Juma, ambapo amesema yote anayoyafanya kwa watoto hao ni ahadi zake alizozitoa wakati akiomba ridhaa ya wananchi wa jimbo hilo kuwa mbunge wa jimbo hilo.
Haya ninayofanya mengi nimeahidi kabla sijawa kiongozi, lakini la hija tunaambiwa katika nguzo zetu tano za Kiislamu, hija imo ya mwisho. Mwenyezi Mungu anasema man istataa ilaihi sabila, yani kwa mwenye uwezo lazima aende akahiji. Mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, uwezo ninao, kwa hivyo nina wajibu wa kwenda. Siendi kama labda naenda tu because labda nimfurahishe mtu, hapana, na kwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu alivyotuhimiza Waislamu wanapokuwa na uwezo basi wana wajibu wa kufanya moja, mbili. Hata hawa mayatima umeona na washughulikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kwa yule ambaye anacho basi anawajibika kuwasaidia wale ambao hawana. Ndio maana pale inapokuja ile innamal mu'minina ihwa, yani kwa nini tunakuwa sote ndugu? Manake kwa shida na raha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta zakatul fitri. Zakatul fitri ukitizama maana yake basi inarudi pale pale kwenye umoja. Ukija zaka sasa nyingine ambayo imo kwenye nguzo, ambayo mtu mwenye mali nyingi anapaswa aitolee zaka, tafsiri yake ni hii hii ambayo mimi naifanya. Kwa hivyo mimi sina mali nyingi, sina kipato kama wengine, lakini mimi ninazo zaidi ya hawa ambao ninawapa. Kwa hivyo kama ninacho zaidi ya hawa ninaowapa, wajibu wangu na nafanya kwa ajili ya dini yangu. Kubwa zaidi ni dini yangu ya Kiislamu ambayo imenielekeza. Na Maka siendi kama kwa sababu mbunge, hapana. Mimi ninao uwezo na Mwenyezi Mungu amesema kila mwenye uwezo kwake ni wajibu kwenda. Na nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nasema naenda, sio kama naenda labda ninatamani, nimeshalipa kila kitu. Yaani hapa sasa hivi hata nikifa basi Mwenyezi Mungu anajua mimi nia yangu ilikuwaje. Kiukweli changamoto zinakuwepo na hazikosi, zaidi sisi Waswahili. Kuna jambo ambalo siku zote huwa nasema sisi Waswahili hata kama tukiwa 12, ukitupa vitu 12 basi kuna watu watakosa. Kwa hiyo changamoto hivyo, na ndio maana kama utaona kila siku ninapofanya event najaribu kuweka mikakati kidogo ya kuona ile ninachokitoa kiweze kufika, kwa sababu kila siku naambiwa kuna watu wengine wawili watatu hawajapata. Nashangaa kwa sababu mimi ninao watu kwa idadi, na taasisi yangu ya Pondeza Foundation wana ratibu, masheha na washirikisha wana ratibu. Najua kabisa kama leo nakuja kuona watu 502, lakini si ajabu ukisikia kuna watu watakuwa wimbo ambao wamekosa. Lakini najua saa nyingine kupitiwa majina mengine labda yanafanana, lakini ala kul hali wengi wao na miongoni ambao tumewakusudia tunakuwa tumewafika. Wale ambao hatukuwakusudia inawezekana si riski yao, na Mwenyezi Mungu ameumba sahau, inawezekana yupo lakini watu wakamsahau. Lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu ajalie hili lisitokee.
Nao baadhi ya watoto yatima waliopatiwa sadaka hiyo pamoja na mzazi wa watoto yatima wamesema ni jambo la kufurahisha kuona mbunge wao anawajali na kuwathamini.
Jina naitwa Omar Bai. Namshukuru Mheshimiwa Pondeza kwa kutupa misaada sisi mayatima. Mungu amzidishie, Mungu ampe kila la heri na amzidishie, yani awe anaingia, Mungu ampe uwezo wa kuendelea kutoa misaada, na tunamwombea dua, tunampenda Mheshimiwa wetu Pondeza.
Kwa jina naitwa Zainab Thabit Saidi, nipo hapa kwa shehia ya Chumbuni. Tunamshukuru mheshimiwa wetu Pondeza, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amjalie kila la kheri katika maisha yake.
Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia zake. Yuko hapa kutusaidia sisi mayatima. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri katika maisha yake. Tumefurahi sana kupata vitu hivi kwa sababu tumejivunia kupata vitu hivi. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri katika maisha yake.
Mheshimiwa Pongeza, namshukuru sana kwa kutuletea misaada hii hapa. Atukumbuke sana katika mambo anotufanyia, kutuletea misaada. Tumepewa mchele, unga, mchele na mafuta na pesa.
Naitwa Sada Hamisi Ali, ni mzazi wa watoto yatima katika shehia ya Mwembe Makumbi. Tumeshukuru leo katika kupatiwa sadaka hii na Mheshimiwa mbunge kwa sababu imetufariji na imetusaidia, itatusaidia katika kipindi kinachokuja cha sikukuu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi yake nzuri anayoifanya, kwa sababu Mheshimiwa mbunge imekuwa hii ni kila mwaka inapofika kipindi kama hichi anatusaidia na watoto wetu, na sisi wazazi tunapata faraja kwa sababu tuna watoto wingi. Kwa hiyo kile kidogo anachotupa kinakuwa kinatusaidia. Tunamshukuru sana na tunamwomba Mungu amzidishie roho ya imani na upendo, azidi apate kipato kikubwa na si azidi kutupa kingi zaidi.
Zaidi ya watoto yatima 500 wa jimbo hilo wamepatiwa sadaka hiyo ikiwa ni pamoja na mchele wa basmati, mafuta ya kupikia na fedha taslim. Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.